Kuu ya mwisho inayoijia ulimwengu, Harmagedoni, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Wewe na mimi tunapaswa kujua tutakuwa upande gani, upande gani. Lakini hiyo vita imejengwa na nini? Imejengwa na nini? Imejengwa na nini? Hebu ngoja tuangalie kwanza Ufunuo 16 mstari wa 13 hadi 16.
Imeandikwa,
Ufunuo 16 mstari wa 13 hadi 16. Neno linasemaje?
nikaona roho tatu za uchafu
Nikaona roho tatu za uchafu,
zilizofanana na vyura
aha, zinafanana na vyura,
zikitoka katika kinywa cha yule joka
zikitoka katika kinywa cha joka
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani
zifanyazo ishara,
zifanyazo ishara.
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote,
Yaani hizo roho zinafanya ishara, zinatoka kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Hey, hey, hey! Hizo roho eti zinawakusanya wafalme wa ulimwengu wote, kuwaweka wapi? Kwa ajili ya nini?
Vita
Kwa ajili ya vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu.
siku kuu ya Mwenyezi Mungu. Tazama, naja kama mwivi.
Tazama, naja kama mwivi.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake,
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata
asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake, wakawakusanya hata mahali paitapo kwa Kiebrania
watu wakaiona aibu yake. Aha, panaitwaje?
Almagedoni.
Harmagedoni. Yaani ngoja nikwambie, wanadamu wote, viongozi wote wa dini, waumini wote, viongozi wa serikali zote duniani, wakuu wa serikali zote duniani, wote wanakusanywa, wote wanakusanywa kwa ajili ya vita ile kuu ya mwisho. Lakini Biblia inasema hivi, hao wanadamu wanakusanywa na vikosi vitatu. Vikosi vitatu. Kikosi cha kwanza ni roho zilizotoka katika kinywa cha nani? Cha joka. Zingine ni roho zilizotoka katika kinywa cha mnyama. Mnyama ni serikali. Ukiona kwenye unabii wa Ufunuo anasema mnyama, jua ni serikali. Somo lake liko mbele. Lakini hatari kubwa zaidi ni hii: kuna roho zinatoka kwa kinywa cha nabii wa uongo. Nabii wa uongo yeye kazi yake ni kuwapotosha watu kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia ishara, kwa kutumia miujiza, kwa kutumia maajabu. Kazi ya nabii wa uongo. Na anasema mwisho zinakusanya watu wote kwa ajili ya kupambana na Mungu Mwenyezi. Haya, Zaburi 1, Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Bwana linasemaje?
Mbona mataifa wanafanya hasia
Mbona mataifa wanafanya ghasia
na makabila wanatafakari ubatili?
na makabila yote duniani wanafanya nini?
Wanatafakari ubatili.
Wanatafakari ubatili.
Wafalme wa dunia wanajipanga
Wafalme wa dunia, wafalme wa dunia, wafalme wa dunia zote duniani wanajipanga,
na wakuu Shauri pamoja
Oh, na wakuu wa dunia, watu mafahari wa dunia wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Sikiliza mpendwa, kinachojia ulimwengu, shetani anakusanya watu wote, watu wa dini, watu wa serikali, watu mashuhuri, anawakusanya ulimwengu wote kwa ajili ya vita kuu ya mwisho. Wewe usipoelewa utachukuliwa kusimama upande wa adui, kupingana na nani? Na Mungu. Swali, mbinu za shetani anazozitumia kuwakusanya watu wa dini, manabii, viongozi wa dini mbalimbali, eti wanakusanywa, maraisi wa dunia wanakusanywa, watu mashuhuri wa ulimwengu huu wanakusanywa. Mbinu, anatumia mbinu gani shetani? Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza na mstari wa 28. Injili ya milele tunayoihubiri hapa hutaisikia kwingine kokote. Huu ni ujumbe wa marejeo, ni ujumbe wa siku za mwisho.
Amina.
Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana.
Amen. Amina. Warumi 1:28 imeandikwa, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
Anasemaje? Kama alivyofanya nini? Kama alivyofanya nini?
walivyokataa kuwa na Mungu,
Kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
wafuate akili zao zisizofaa,
wayafanye yasiyowapasa,
wayafanye yasiyowapasa.
wamejawa na udhalimu
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya,
wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda
wamejawa na husuda na uaji na fitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao.
na uuaji na fitina na adaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema.
Hey! Sikiliza mpendwa, sikiliza mpendwa, ngoja nikwambie.
Naam.
Paulo anawaambia watu wa siku za mwisho na Warumi kwamba kwa kuwa walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, naye Mungu akawaacha. Akawaacha. Wanadamu wengi leo wamekataa kuwa na nguvu ya Mungu katika akili zao, na ndio maana wanaenda kanisani huku ni walevi, wanaenda kanisani wasengenyaji, wanaenda kwenye majumba ya ibada waongo, wanaenda kwenye majumba ya ibada wana vimada, ni wazinzi, wanaenda kwenye majumba ya ibada huku ni wachawi, ni wachawi, wanaenda kwenye majumba ya ibada huku mitaani hawashikiki. Biblia inasema kwa kuwa walikataa kuwa na Mungu katika akili zao, Mungu akawaacha wakawa na ibada, lakini ibada zao zikawa ni zile zimechanganyika na mambo ya dunia. Mnaona kule Kenya, jioni nitaonyesha. Nabii alitokea akawaambia watu wafunge wasile chakula mpaka wafe ili wamuone Yesu. Yaani watu wafunge wasile chakula wala kunywa maji mpaka wafe Kwa maana wakifa ndipo anaenda wapi? Paradiso. Fundisho la uongo, fundisho la wafu la uongo, kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, mtu akifa anaenda sehemu fulani. Fundisho hilo ndilo ambalo limebeba manabii na umizimu wa leo unaua watu, kwa sababu kosa moja shetani analitumia kuweka watu wengine katika matatizo. Ndio maana tuko hapa, tuko hapa kufanya matengenezo, tuko hapa kunyosha njia, tuko hapa kuokoa viongozi wa dini, tuko hapa kuongoza na kuwasaidia viongozi wa dini, viongozi wa imani na madhehebu mbalimbali waifahamu kweli, wawasaidie watu watoke katika mitego ya adui.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sikiliza Warumi 1:25. Warumi 1:25 nasemaje?
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Kwa maana,
Walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
sikiliza, kwa maana,
Walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
yani shetani mbinu anayoitumia ni kugeuza kweli ya Mungu, kuigeuza, kuipindua, kuichanganya na mapokeo, na hatimaye kweli inakuwa uongo. Endelea.
Wakakisujudia kiumbe
Wakigeuza ukweli, wakikataa ukweli, wakipindua ukweli, badala ya kumsujudia Mungu wanageuka kukisujudia kiumbe bila kujua na kukiabudu badala ya muumba wao anayehimidiwa milele.
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Wapendwa, ngoja niwaambieni, shetani mbinu yake ya kupindua dunia hii ni kuwatumia viongozi wa dini ili kugeuza neno la Bwana, kuwafundisha watu kinyume na neno la Kristo, kupitia neno, kupitia maandiko, kupitia mafundisho, watu wanageuzwa badala ya kumsujudia Mungu, badala ya kumwabudu Mungu, wanamwabudu shetani, kiumbe ambaye ameumbwa. Ndivyo neno linavyosema. Na ndio maana niwaambia, ujumbe huu sio ujumbe wa madhehebu. Sijaja hapa kuhubiri madhehebu, sijaja kuhubiri dini, nimekuja kumhubiri Kristo na neno lake.
Amina. Amen.
Nimekuja kuhubiri injili ya milele.
Amen.
Nimekuja kumhubiri Kristo awezaye kukuokoa, awezaye kukupa uzima, awezaye kukutoa katika mitego ya shetani, awezaye kukuongoza katika kweli, awezaye kukutoa kwenye giza, awezaye kukutoa katika mateka ya adui.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Yesu Kristo na neno lake, neno lake pekee.
Amen.
Injili kama hii ilipohubiriwa wakati wa Yesu, injili ya milele ilipohubiriwa wakati wa Yesu, walipoambiwa watu wa dini Mayahudi wafanye matengenezo, waondoe mapokeo, Wayahudi walichukia. Na ndio maana injili kama hii haiwezi kupendwa na watu hata siku moja. Wanachukia injili ya kweli kwa sababu injili inaonyesha kweli, inakata kata uongo, inautupa nje na kuwarudisha watu kwa Mungu.
Amen. Amina. Amen.
Na yeyote anayeshika uongo, yeyote aliyefundishwa uongo, kama sio Roho wa Mungu amegusa moyo wake, ni lazima geuke, aichukie kweli.
Amina.
Ukiona ishara mojawapo, ukiona neno la Mungu linasomwa na linapishana na imani yako, nawe ukajenga chuki moyoni, ujue moja kwa moja kwamba uongo uliofundishwa anasimama nyuma yake shetani mwenyewe, Kwa sababu shetani anauchukia ukweli katika vizazi vyote. Watu wa dini hawapendi ukweli katika vizazi vyote. Ndio maana akina Yeremia waliuawa, akina Isaya walikimbia.